Unafahamu kwamba Mungu akitaka kukubariki kwa ukubwa, huwa anatanguliza dalili? Na hiki ndicho kitu ambacho watu wengi wanashindwa kukifahamu. Wanachanganyikiwa na kufikiri maombi yao hayajibiwi. Lakini ukweli ni kwamba Mungu anawaandaa kwa ajili ya jambo kubwa. Usiogope. Kama umekuwa ukitaraji jambo kubwa kwenye maisha, huu ujumbe ni kwa ajili yako. Weka umakini mkubwa kwenye video hii, kwa sababu kama utaona dalili hizi kwenye maisha yako, tambua kuwa Mungu anakuandaa kwa ajili ya jambo kubwa. Mkumbuke Yusufu kwenye Biblia. Alikuwa na ndoto kubwa, ila kabla hazijathibitika, maisha yake yalionekana kama yameharibika. Aliuzwa Misri kama mtumwa, alisingiziwa kubaka, akatupwa gerezani. Hakuna kilichoonekana kwake kama baraka. Lakini yote hayo yalikuwa maandalizi. Mungu alikuwa anamwandaa kuwa mtu mkubwa, hata kama ilikuwa haionekani. Na hivyo ndivyo itakavyotokea kwako. Kabla ya baraka kubwa, utapita kipindi cha majaribio, maandalizi na mambo usiyoyatarajia kwenye maisha yako. Sasa tuanze kuangalia dalili zinazoashiria Mungu anataka kukupa kitu kikubwa kwenye maisha yako. Namba 1. Changamoto zinaongezeka. Kabla ya ushindi, vita hutangulia. Hivyo ukiona unapitia magumu, upinzani au kurudishwa nyuma kwenye maisha yako, inawezekana ni dalili kuwa adui anajaribu kuzuia kile Mungu alichopanga kukiachilia kwenye maisha yako. Ila usiogope, kwa sababu kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 2 hadi wa 3 kinatukumbusha kwamba, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Hivyo badala ya kuona vikwazo unavyopitia kama dalili ya kushindwa, anza kuona kama ni daraja kwa ajili ya mambo makubwa. Namba 2. Utaanza kupoteza watu uliodhani watadumu na wewe daima. Wakati mwingine, kabla ya Mungu kukubariki, kuna watu anawaondoa kwenye maisha yako. Inaweza kukuumiza, ila ni muhimu. Sio kila mtu atafika na wewe mahali Mungu alipokukusudia ufike. Hivyo Mungu anakutenga nao ili kukulinda. Kama mahusiano yako yanafika mwisho, milango inaonekana kufika mwisho, au unahisi umetengwa, usihuzunike. Yesu mwenyewe mara nyingi alijitenga na kuwa peke yake kabla ya kuchukua hatua kubwa kwenye huduma yake. Inawezekana Mungu anakusudia uwe peke yako ili kukuandaa katika hatua inayofuata. Namba 3. Utaona unakosa utulivu. Utaanza kuhisi kuna mabadiliko, lakini huwezi kuelezea. Nafsi yako inaona mabadiliko yanakuja. Utaanza kupoteza hamu ya vitu ambavyo mwanzo ulikuwa unavipenda. Utaanza kupata shauku ya kuomba zaidi, kumtafuta Mungu zaidi, au kuzama kwenye imani zaidi. Huyu ni Mungu anakuandaa kwa ajili ya jambo jipya. Isaya 43:19 inasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Ukianza kuona haya mabadiliko, zama ndani yake. Namba 4. Utahisi Mungu yupo kimya. Hii inaweza kukuogopesha. Unasali, unaabudu, unamtafuta Mungu, ila unachokisikia ni ukimya. Na ndani ya huo ukimya, wasiwasi unaingia. Ila kumbuka, mwalimu mara zote hukaa kimya wakati wa mtihani. Mungu akitaka kukuinua, anapima kwanza imani yako kwake. Je, utaendelea kumwamini hata kama humsikii? Yesu mwenyewe aliwahi kukutana na hali kama hii. Alipokuwa bustanini, alilia, lakini mbingu zilikuwa kimya. Ila ukimya huo haukumaanisha kukataliwa.
Yalikuwa ni maandalizi ya kazi kubwa iliyokuwa mbele yake. Namba 5. Utaona milango usiyoitarajia ikianza kukufungukia. Fursa ambazo hata hukuziomba zinaanza kujitokeza. Upendeleo unaanza kukufuata. Mambo yanaanza kujipanga kwa jinsi ambavyo hukutarajia. Hii ni dalili kuwa mipango ya Mungu inaanza kudhihirika. Mithali 3:5-6 inatukumbusha kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Mungu akiwa kiongozi wako, huhitaji kulazimisha mambo, yatakaa kwenye mstari yenyewe. Namba 6. Utaanza kupata shauku ya kuomba na kufunga. Hujui ni kwa nini, ila utaanza kuhisi unahitaji kuomba zaidi, kufunga zaidi na kutafakari zaidi. Huyu ni Mungu anakuandaa kwa ajili ya kukuinua. Baraka kubwa zinahitaji maandalizi makubwa, na ndiyo njia pekee ya kukuimarisha kiroho chako. Kabla ya Yesu kuianza huduma yake, alifunga siku 40. Na kabla ya Esther kuliokoa taifa, alifunga siku 3. Kufunga si kafara peke yake, ni maandalizi. Mungu akikuvuta karibu yake, ni kwa sababu anataka kuachilia jambo kubwa kwako. Namba 7. Utaanza kuota ndoto na kuona maono. Utaanza kuota ndoto za kushangaza. Utaanza kushtuka usingizini katikati ya usiku. Utaanza kuona maono. Utaanza kuhisi vitu kabla havijatokea. Usipuuze. Mungu mara nyingi huzungumza katika ndoto. Yoeli 2:28 inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Mungu akitaka kufanya jambo katika ulimwengu wa mwili, anakithibitisha kwanza katika ulimwengu wa roho. Hivyo kuwa makini. Nafsi yako inayatambua mambo ambayo ufahamu wa kimwili haujayafahamu bado. Namba 8. Utaanza kuona wepesi wa kuachilia vitu au mambo uliyong'ang'ania hapo awali. Hilo wazo la kibiashara, huo urafiki, hayo mahusiano, huo ukawaida. Utaanza kuona wepesi wa kuachilia. Haimaanishi unaacha, inamaanisha unajisalimisha. Kwa sababu wakati mwingine Mungu akuvushe hatua inayofuata kabla hujakubali kuyaachilia unayong'ang'ania au kuyashikilia sasa. Mkumbuke Isaka juu ya madhabahu. Ibrahimu alikubali kuchukua hatua ya kumtoa sadaka mtoto wake wa pekee, tena wa ahadi, kabla ya Mungu kumzidisha zaidi. Ukiitwa kutoa au kuachilia, ni kwa sababu Mungu anataka kukuzidisha zaidi. Namba 9. Utaanza kuhisi amani katikati ya magumu. Katikati ya magumu utahisi amani. Amani ambayo haileti maana kufikirika. Na huko si kubahatisha, ni uhakikisho. Wafilipi 4:7 inasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amani ya Mungu ni uthibitisho wa mwisho kabla ya muujiza. Hivyo unapoona unahisi amani katikati ya magumu unayopitia, tambua Mungu yupo karibu na ushindi wako upo karibu. Hivyo unapohisi ugumu, hali ya kuchanganyikiwa, au kama vile unatembea kwenye moto, kumbuka jambo hili. Mungu hutumia moto kutakasa na si kuangamiza. Majaribu si adhabu, ni kuwekwa kwenye nafasi. Haucheleweshwi, unaandaliwa. Na wakati sahihi ukifika, Mungu atakushangaza kwa baraka zake. Ukiona dalili hizi, usiogope. Inamaanisha unakaribia kupokea muujiza mkubwa. Dumu katika imani, dumu katika matarajio.
Mungu yupo kazini, hata kama umuoni. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vile vile usiache kuonyesha upendo kwa kuLIKE na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.